Leo ni siku ambayo tuna washauri elekezi wa mazingira, tunaanza mkutano wetu wa mwaka wa sita unaitwa Annual General Meeting. Katika mkutano huu tunajadili utendaji wa shughuli zetu kwa mwaka mzima, shughuli tulizozifanya, malengo tuliyoyafikia na nini tunataka kwenda mbele kufanya nini na mikakati ambayo tutapanga kwa ajili ya mwaka ujao. Kwa hiyo tunapeana feedback, lakini pia tutakuwa na presentation mbalimbali kwa ajili ya kueleweshana. Mfano, tumealika presentation kutoka Vice President's Office ambao watakuja kutufanyia presentation kuhusu mambo ya carbon trade na namna ya kuincorporate climate change, athari za mabadiliko ya tabia nchi kwenye studies za tathmini za athari za mazingira. Lakini pia kuna regulation mpya ambayo imetoka hivi juzi ambayo ni regulation inahusiana na mambo ya kuincorporate masuala ya climate change kwenye tathmini za athari za mazingira. Atajaribu kueleza hivyo vitu ili wataalamu wetu wa mazingira, wataalamu washauri elekezi wa mazingira waweze kuelewa na kwenda kuzitumia. Katika hiyo presentation, hawa wataalamu wanafanya shughuli mbalimbali za mazingira. Mbali na kufanya tathmini za athari za mazingira, tunataka pia wajihusishe na biashara ya carbon. Sasa mtaalamu huyu atajaribu kutuelekeza namna ya kufanya hizo biashara, taratibu zinazotakiwa na vitu vyote vya msingi. Kwa hiyo tutakuwa tumejenga uelewa kwa wataalamu wetu, lakini pia na kwa jamii. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi. Lakini baadaye tutakuwa na kikao chetu kama wataalamu ambao tutajadili sasa mambo yetu ya ndani. Lakini pia siku ya kesho, mgeni rasmi hatukuweza kumpata leo, atakuja siku ya kesho. Kwa siku ya kesho ndio itakuwa siku ya ufunguzi na siku ya kufunga. Kwa hiyo wageni wengi kesho watafika na kutakuwa na pia presentation siku ya kesho.
Sasa mnakutana hapa wakati ajenda kuu ya dunia pia ni kukabiliana na ulichokisema mabadiliko ya tabia nchi. Matarajio baada ya mkutano huu wa siku mbili kutoka kwenu ni yapi?
Okay. Tunatarajia kwa kweli shughuli zetu za utendaji zitaboreka na tutakapotoka hapa tutaenda kwenye implementation ya hayo ambayo tutakuwa maadhimio ambayo tutakuwa tumekubaliana kutoka kwenye kikao chetu. Kwa hiyo wataalamu wetu wataenda kushiriki katika kazi mbalimbali na katika kazi zao watajaribu kuongeza mbinu za kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi na kuzuia zile athari.
Kwa siku hizi mbili kutakuwa na maonesho ya nishati safi na nafuu kwa baadhi ya watu wetu ambao wana exhibit, lakini pia tuko na watu wa Go Safe, lakini pia tuna booth ya NEMC. Hawa wote wana showcase vitu ambavyo vinafanyika kwa manufaa ya mazingira, lakini unavipata kwa bei nafuu. Tuna majiko nafuu ambayo yana conserve mazingira, ukizingatia kwamba sisi ni wataalamu wa mazingira. Kwa kila tunachokifanya tunafanya kwa maendeleo mapana, tunaita sustainability ya mazingira duniani na nchini kiujumla.
Ujumbe kwa wadau wa mazingira, mkutano huu mnaofanya wakati ajenda ya dunia ni nishati safi ya kupikia, lakini vile vile watu kuhakikisha wanatunza mazingira na wanapambana na hewa ukaa. Ujumbe wako kwa wadau mbalimbali wa mazingira, ama wako hapa au nje hapa, unawaambiaje?
Ujumbe kwa wadau wote wa mazingira, kama tunavyojua mazingira ni kila kitu kinachotuzunguka. Kwa hiyo mimi, wewe, yule na wale wote tukienda kwenye njia sahihi na salama ya kutunza mazingira kwa ajili ya maendeleo ya kizazi chetu kijacho, kama ambavyo sisi tumevikuta hivi, tuviendeleze kwa kutumia nishati safi, kuangalia gesi asilia, kuangalia vyanzo vizuri vya nishati ambavyo ni endelevu, ambavyo haviharibu mazingira kwa kizazi kijacho.